Alhamdulillah, alhamdulillah wa kafa, thumma salatu wassalamu ala rasulina al-Mustafa wa ali baitihi al-kurama wa sahabatihi al-'uzama wa awliyaihi al-asfiya. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa shafi'ana wa qaidana Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aqyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. As-salatu wassalamu alayka ya habibi ya Rasulullah wa ala alika wa ashabika ya sayyidi ya Rasulullah. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi: idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kurejesha shukrani za dhati kwake Mola Jalla wa Ala aliyetukutanisha mahala kama hapa kuhudhuria na kuitekeleza wajibu wa salatu Ijumaa. Ikhwata al-a'izza, ama siku ya leo ni siku adhim, siku ambayo Allah Jalla wa Ala ameitukuza katika Qur'ani tukufu, siku ambayo imetokea tukio tukufu na tukio lenyewe limetokea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukufu juu ya tukufu juu ya tukufu. Na ikhwani, siku ya leo Mwenyezi Mungu akituwafikia tutakwenda kuizungumzia Ghazwatul Badr, tukio la vita vya Badr, vita vya kwanza Mwenyezi Mungu kuwaruhusu waja wake kuihifadhi imani yao na kuhifadhi mali yao na i'radhi zao. Je, tunaufahamu kiasi gani na vita kama hii au tukio kama hili ya Ghazwatul Badr? Insha Allah Taala, khutba yetu ya leo itazungumzia vipengele vifuatazo ama nukta tano muhimu ambayo sisi kama Waislamu tutakuwa tumeisoma katika Ghazwatul Badr. Nukta ya kwanza tutakayoizungumzia ni waqa'i al-ghazwa, na nukta ya pili tutakayoizungumzia ni bawadiru hazimati al-mushrikin. Nukta ya tatu tutakayoizungumzia ni ta'yidul mu'minina linabii sallallahu alayhi wasallam, na nukta ya nne tutakayoizungumzia ni intisaru almuslimina wa nuzulul malaika min mu'jizati alghazw. Kwa lugha nyingine, ikhwata al-a'izza, katika hadhirina naona mabarobaro, nikiwafahamisha kwa lugha ya Kimombo, Ili tupate kuijua hizi nukta nilizozitaja, awalan we shall speak on the events of the battle. When did the ghazwa took place? Lini Ghazwatul Badri ilipigana? Tukio la Badri lilitokea lini? On our second point, tutakwenda kuzungumzia signs of the defeat of the mushrikin, the non-believers, kumalizwa na kushindwa kwa kufaru Quraish. Na vile vile tutazungumzia the believer support for the Prophet, peace be upon him, na nguvu ya masahaba ridwanullahi alayhim kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na vile vile tukimalizia nukta ya mwisho tutakayoizungumzia ni the victory of the Muslims and the descent of the angels, nusra na ushindi wa Uislamu na kushuka kwa malaika kuwapatia nguvu Waislamu. Ikhwata alkiram, kabla hatujaenda kuizungumzia Ghazwatul Badri, turudi nyuma tuangalie ni kipi kimesababisha Ghazwatul Badri, ni kipi kimesababisha vita vya Badri kutokea. Tunafahamu wazi tarehe ya nyuma Waislamu baada ya kutatizwa Makkah al-Mukarrama na kuteswa wakifanya da'wa ya siri, mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha Mtume na sahaba zake wafanye hijra kutoka Makkah al-Mukarrama kuelekea Madinatul Munawwara. Na tufahamu masahaba walipohamia Madinatul Munawwara, katika muhajirina masahaba hakuna aliyegura na mali. Kudhulumiwa, walidhulumiwa mashamba zao na mali zao zimetoka, ikawa kila mmoja yuelekea Madinatul Munawwara na kile nguo ambacho amevaa na ile chochote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia. Hii tayari ni wazi Mwenyezi Mungu atueleza namna walivyokuwa na subra masahaba ridwanullahi alayhim. Wamefika Madinatul Munawwara, Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam akha bainahuma, akajenga undugu baina ya muhajirina na ansar. Lakini baada ya muda masahaba muhajirina kutoka Madinatul Munawwara wakawa kuna haja na mali zao, wakamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam wakisema, ya Rasulullah, sisi ni madhulumin, tumedhulumiwa, tuko tayari tuchukue mali zetu, tupatie idhini. Kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam wa ashabahu fi 300 wa bid'i ashara rajulan ala farasain wa 70 ba'ira. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatoka Madinatul Munawwara pamoja na masahaba 313, katika riwaya nyingine masahaba 314 wakitoka Madinatul Munawwara, na lengo lao ikawa ni yuriduna qafilata Quraish almahmalata bit'am wal mal. Lengo lao ni kuisimamia njiani msafara uliotoka Makkah al-Mukarrama, msafara wa Makuraish inayoelekea Syria, iliyobeba mali ya kufaru Quraish kwa ajili ya biashara. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atoka yeye na masahaba zake, lengo kupatikana mali ya Waislamu, wala lengo sio kwenda kupigana. Haithu kana qaidu tilka alqafilati Abu Sufyan qabla islam, na msafara kama ule ulikuwa ukiongozwa na Abi Sufyan kabla ya yeye kusilimu. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana abqariyan wa muradu khurujihi kana yuridu an yud'ifa Quraishan iqtisadiyan. Na sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuitaka ile msafara ni kuwadhoofisha Quraish financially, economically. Na siku zote adui wako, moja katika vita kubwa ambazo nchi zilizoendelea zapiga nchi ambazo hazijaendelea Ni kuwamaliza kwa uchumi. Na siku zote ukimmaliza adui wako kwa uchumi anakuwa dhaifu. Basi ikawa muradi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam lengo yake ni kudhoofisha Makuraish economically and financially, kuwamaliza kiuchumi na masahaba ridwanullahi alaihim wapate mali zao. Hiyo ndio iktisad na hiyo ndio ilikuwa lengo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hawa masahaba zake 313 kutoka Madina Munawwara kuisimamia ule msafara katikati karibu na Badr. Wala lengo lao halikuwa kwenda kupigana walipokuwa wakitoka Madina. Falamma alima bikhurujihi sallallahu alayhi wasallam arsala ila Quraish bil khabar liyahmu 'irahum wa taraka at-tariqa al-mu'tada wa salaka sahil al-bahri fanajaw. Abu Sufyan ule msafara wake ni msafara ambao ulikuwa ni msafara wa watu 40, na ilikuwa ni rahisi jeshi la Mtume sallallahu alayhi wasallam kuinyakua ile mali uliyokuwa katika ule msafara. Abu Sufyan akapata habari, akapeleka ripoti kwa Makuraish, akatuma mtu akawaambia, nenda kwa kufaru Quraish Makkah al-Mukarrama wajuze ya kwamba mali yao imevamiwa na jeshi la Muhammad sallallahu alayhi. Yule bwana akatoka mbio akaenda mpaka Makkah al-Mukarrama, akawakusanya Makuraishi, enyi Makuraishi, Muhammad ameivamia mali yenu, jeshi la Muhammad limechukua mali yenu, jamani nendeni okoeni mali yenu. Na lengo la Mtume na masahaba hasha wakalla haikuwa hivyo. Habari iliyofika kwa Makuraishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam hana habari na hilo, likawatoka huo msafara ukafanikiwa kufika Syria. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wakaweka kambi wakisubiria msafara urudi Syria, urudi kutoka Syria, ukirudi waipate. Na hali ya kuwa Abu Sufyan na msafara umechukua mkondo mwingine, njia tofauti ambao walikuwa wametegeshea jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na msafara kama ule ukaokoka. Amma Quraish fa innahu lamma ja'ahum al-khabaru kharaju bi ashrafihim an bakrata abihim fi nahwi 1000 rajul ma'ahum 100 farsin wa 700 ba'ir. Maquraish, kufaru Quraish, ilipowafikia habari Maka ya kuwa Muhammad na jeshi lake wapora mali yao, wakatoka watu 1000 kwa vipando 700 na farasi 100. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam na jeshi lake vipando ni 70 na farasi wawili. Sasa wewe piga hesabu watu 1000 kwa watu 313, hizo vita zitakwenda namna gani? Ikhwani, Makuraish wa ma'ahum alqiyam yughannina bihijai almuslimin, na wakachukua wale wanawake wazuri wazuri wenye sauti nzuri ambao wataenda watawapigia debe pindi wanapoenda kuipiga jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaimbia. Lengo lao ni hilo, wao wamejiandaa katika vita, na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake hawajajiandaa katika vita. Mwenyezi Mungu azungumzia akisema, qatara wa riaa an-nasi wa yasudduna an sabilillah. Falamma alima Abu Sufyan bi khurujihim ba'atha ilayhim yukhbiruhum binajati wa yushiru alayhim birruju'i wa admi al-harb. Abu Sufyan alipopata habari ya kwamba kufaru Quraish wametoka watu 1000 pamoja na vipando 700 na farasi 100, lengo lao la kutoka Makkah al-Mukarrama kukuja Badri ni kutaka kumpiga vita Mtume na jeshi lake. Abu Sufyan akawasihi, akawaambia, jamani, mali yenu iko salama. Mtume sallallahu alayhi wasallam na jeshi lake, sahaba ridwanullahi alayhim, hawajalivamia jeshi lenu. Jamanini, msitafute matatizo mengine Rudini katika Makkah al-Mukarrama, mali yenu iko sawa. Lakini tuangalie response. How was the response of kufaru Quraish towards Abu Sufyan? Walimjibu namna gani? Fa abu dhalika, wakalikataa hilo. Wamesema nini? Waqala Abu Jahl, Abu Jahl moja katika vigogo vya Makuraish akasema, wallahi la narji'u hatta nablugha badran wa nuqimu fihi thalathan nanharu aljuzur wa nut'imu at'am wa nasqi al-khamr wa tasma'u bina al-arab fala yazaluna yahabunana abada. Abu Jahl akawakusanya wale kufaru Quraish kuipinga rai ya Abu Sufyan, akiwaambia, enyi Makuraish, hatutorudi nyuma mpaka tufike Badri. Badri ni kisima, na hichi kisima lilipewa jina Badri kwa aliyeitengeza na kuichimba mwanzoni, ambaye alikuwa anaitwa Badr bin Harith. Na wengine husema lilipewa jina Badri ya kuwa maji yake yalikuwa masafi na matamu kiasi cha kuwa bawa la mwezi ulikuwa ukiliangalia waliona lile mwezi ndani ya maji. Basi Abu Jahli anawaambia wale kufaru Quraish, wallahi hatutorudi mpaka tufike Badri, tuchinje, tukule, tukunywe pombe, watusikie Waarabu na wewe na hofu wakitusikia,